Ililazimika kuahirisha vikao vyake katika kituo cha anga za juu cha Malindi, kaunti ya Kilifi Ijumaa baada ya maafisa wakuu wa serikali ya Italia kukosa kuhudhuria mkutano huo uliopangwa kati ya Kenya na ujumbe wa nchi hiyo. Maafisa hao walitetea hatua ya kususia kikao hicho wakihoji hawakuwa na uwezo wa kutoa majibu ya kuridhisha ya maswali yaliyoibuliwa na kamati hiyo.
Makubaliano baina ya Kenya na nchi ya Italia kwenye mradi mmoja huko Kilifi yametibuka. Hii ni baada ya maafisa wakuu wa nchi hiyo ya Italia kukosa kuhudhuria mkutano.
Project was started in 1962 before some of us were born. 1962, before we were born, all of us. And there were other things that were agreed at, which seems not to have been honored by the Italian government. Yet Kenyan government has honored its part.
Hata hivyo, balozi wa Italia nchini Kenya ana matumaini kwa kutatuliwa kwa mzozo uliopo ili mpango huo uendelee.
This is the only foreign base you have in Kenya, in Space Center, and this is the only space base we have abroad in Italy. And this is something we have to write together. The target is to eliminate all the small misunderstandings that could have been there.
Kwingineko, wadau wa sekta ya elimu washauriwa kujiandaa ipasavyo kwa mabadiliko mara tatu wa mtaala mpya wa CBC. Mabadiliko hayo yatafuatia miundombinu ya elimu ambayo itategemea utoaji wa wazazi na miongoni wa washikadau kufuatia gharama kubwa ya maisha.
The students.